Bwana asifiwe sana. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Hassan Mwinyi oye! Mungu awabariki sana, tukae chini. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, Baba Askofu Paulo Bendera, askofu wa Kanisa la Ufufuo na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kitaifa, Baba Askofu Allen Siso, askofu mkuu wa Kanisa la Methodist Tanzania, katibu wa kamati ya maandalizi ya tukio hili la leo. Natambua uwepo wa mzee wetu Baba Askofu Dastan Maboya, askofu mkuu wa Kanisa la Calvary Assemblies of God, mababa askofu wote, wachungaji mlioko hapa, natambua uwepo wa manabii, mitume, makuhani na mashemasi wote ambao mko hapa, natambua uwepo wenu, wainjilisti na nyie, na waumini wote wa madhehebu ya Kikristo. Najua mkusanyiko huu tuko Watanzania wote, natambua uwepo wenu. Ndugu wa vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo nimepata faraja sana kwa sababu nimepata heshima ya kuja kukutana nanyi na kusikia haya yote yaliyozungumzwa hapa kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Nataka niungane na viongozi waliokuwa wamejipanga hapa mbele kuendesha zoezi la kuliombea taifa hili kwa dua na maombi mbalimbali. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kusafiri kutoka huko tulikotoka tukiwa na afya njema mpaka hapa kwenye viwanja hivi jijini Dar es Salaam kuja kushuhudia na kutekeleza tukio hili muhimu linalosubiriwa na Watanzania kwa hamu kubwa ya kuliombea taifa hili, kumwombea rais wetu na viongozi na Watanzania wote. Sina shaka nyote mtakubaliana na mimi kuwa ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu tuko hapa, na hivyo hatuna budi kumshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo ni muhimu tunasema, kwa kuwa tunakusanyika mahali hapa kwa shauri moja tu ambalo ni kuliombea taifa letu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wabeba maono ambayo mmeyafanya na kuratibu tukio hili na kutukusanya Watanzania wote kuwa hapa. Mmekamilisha na kuweza kuleta umati huu mkubwa. Hakika sikutarajia usiku huu kukuta umma wa Tanzania wote mkiwa hapa. Tujipigie makofi mengi tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Niendelee kutumia nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wa dini ambao mko hapa kwenye majukwaa yote matatu kwa kuleta waumini wetu na Watanzania wote. Jambo hili si dogo la kuleta waumini wote kushiriki tukio hili kubwa la ibada ambayo ni muhimu kwetu. Lakini vile vile niwashukuru viongozi wa serikali ambao mko hapa, mawaziri, mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na wakuu wa idara mbalimbali ndani ya serikali. Uwepo wenu usiku huu na kwenye tukio hili ni ishara kubwa ya mshikamano tulionao kati ya serikali na madhehebu ya dini, na hii ni ithibati kwamba mshikamano huu ni endelevu katika taifa letu. Tujipigie makofi wote. Niendelee kuwapongeza wananchi wote, wenyeji wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na wale wote waliotoka mikoani mkiongozwa na Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam ambaye ndio mwenyeji, kwa ushirikiano mliouonyesha pamoja na kuendelea kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama, tulivu na lenye amani iliyoimarika. Na tuna uhakika kwamba sote tumekuja kwa utulivu na amani, tutarudi makwetu kwa utulivu na amani. Uwepo wenu ni wa thamani sana na ni msingi wa ukamilifu wa ibada hii ya maombi ya taifa. Mimi nina imani kwamba mtaendelea kuilinda tunu hii adimu ya amani pamoja na utulivu wakati wa kipindi chote cha ibada hii mpaka hapo Mungu atakaposema sasa inatosha na turudi kwa kwetu. Ndugu wananchi, mababa askofu, wachungaji, mitume, manabii, makuhani na wainjilisti wote, sote tunatambua kwamba leo aliyepaswa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiye alipaswa kuwa nasi jioni hii, lakini kutokana na majukumu yake, na nyote mnajua kwamba yuko ziara ya wiki moja mkoani Tanga na anakamilisha ziara yake kesho. Kwa jioni hii ameshindwa kurudi hapa kuungana nasi, amenituma kuja kumwakilisha, na kwa kunituma huko amenipa salamu nyingi sana za upendo kwenu, za heri na baraka kwenu, za mafanikio makubwa kwenu, na anawatakia usiku huu muendelee kuliombea taifa hili, kuwaombea viongozi wote, ili taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa kimbilio la wote waliopoteza amani kwenye nchi zao. Piga makofi mengi kwenye nchi yetu. Tunaendelea kujitahidi hapa kuona kama majukumu aliyokuwa nayo yamepungua, ili tuweze kuungana naye tupate kusikia sauti yake kama itawezekana. Isipowezekana basi msihofu. Ndugu wananchi na viongozi wetu wa dini, pamoja na salamu hizi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimekuja na salamu za wapendwa wetu, nao ni Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wote hawa wameungana pamoja na Mheshimiwa Rais kuwatakia kila laheri wa Tanzania, kuwatakia kila laheri viongozi wa dini na kuwatakia wote wenye mapenzi mema na taifa hili ambao tunaungana usiku huu kuliombea taifa hili. Kwa hiyo viongozi hawa wanawasalimia, pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa kwa pamoja wanataka tuendelee na ibada hii tukiwa waheri na baraka, na wameniambia msichoke kuliombea taifa letu ili sote tuendelee kuishi kwa amani na upendo kwenye nchi yetu. Tumekutana mahali hapa watu wa madhehebu mbalimbali, na ni kwa sababu tu ya upendo na amani tulionayo, na hivyo basi hatuna budi kuendelea kudumisha amani tulionayo katika nchi yetu, ambayo pia tunaendelea kuitumia bila gharama yoyote. Swala la ushirikiano kati ya serikali na madhehebu ya dini kwenye nchi hii sio jambo geni, lina historia ndefu toka taifa hili na viongozi wa mwanzo kabisa walipoanzilisha mahusiano haya. Toka awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliimarisha na kuweka msingi imara wa mahusiano mazuri, ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na madhehebu ya dini, na imekuwa kipaumbele kwa kila kiongozi wa nchi hii aliyekuja kwenye awamu zote zilizofuata mpaka awamu hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hili la ushirikiano kati ya madhehebu ya dini na serikali ameendelea kuliimarisha, na Watanzania ni mashahidi. Mmeona mara kadhaa akikutana na viongozi wa madhehebu ya dini, akiwaalika viongozi wa madhehebu ya dini. Malengo ni kuendelea kulifanya taifa hili kuwa moja na kuwa na taifa imara.
Rais mwenyewe sasa hivi amekuwa ni kinara katika hili na amekuwa akiwashirikisha viongozi hao kwenye masuala mbalimbali, hata yale yanayohitaji uamuzi ndani ya serikali. Lakini licha ya hayo, amefanya nao mazungumzo sana na wakati mwingine amewatembelea mpaka kwenye maeneo yao ya ibada. Vitendo hivi vinaashiria jinsi ambavyo serikali yetu inawathamini sana viongozi wa madhehebu ya dini. Na mimi niko hapa nataka niwathibitishie viongozi wa dini, serikali yenu hii chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu sana madhehebu ya dini, inawaheshimu sana viongozi wote wa madhehebu ya dini. Na endeleeni kutekeleza majukumu yenu mkiwa na imani kwamba serikali yenu inawaunga mkono kwenye maeneo yote mnayoyatekeleza kwenye maeneo yenu. Endesheni ibada kwa uhuru mkubwa, toeni mihadhara kwa uhuru mkubwa. Nchi ni ya amani, imetulia, na upendo ulioshamiri umemfanya Mheshimiwa Rais kutuagiza wasaidizi wake wote mpaka mtendaji wa kijiji kushirikiana na kanisa, msikiti pale kijijini na kukaa na viongozi wa dini kwenye maeneo yao kuzungumza lugha moja kwa maslahi ya taifa letu. Kwa ndugu wa Tanzania, muendelee kuamini kwamba serikali yenu inawapenda na itaendelea kutambua, kuheshimu na kuthamini kazi kubwa mnayofanya kwenye maeneo yenu. Na sisi tunajua kwamba madhehebu ya dini katika nchi hii yanashiriki kwenye mipango mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya jamii zetu. Tumeona taasisi mbalimbali za dini zikishiriki katika kutoa huduma za jamii kwenye maeneo yetu. Lakini tumeona pia viongozi wa dini mkitoa mahubiri yanayokanya na kukemea maovu katika nchi hii. Haya yote yanalenga kuleta mahusiano mazuri miongoni mwetu na kuifanya serikali iweze kuongoza vizuri. Nataka niwape siri ya kwa nini serikali ya Tanzania wakati wote imekuwa ikipata mafanikio ya kuliongoza taifa hili na kuwafanya wale wasiopenda mema kwa taifa hili kushindwa kuliingia taifa hili na kutuvuruga ndani. Siri kubwa ni viongozi wetu wa dini wanavyotuhubiri, wanavyotusihi, wanavyotutaka tuheshimiane, tuishi kwa amani ndani ya nchi. Tuwapigie makofi viongozi wetu wa dini. Siku mbili zilizopita nilikuwa jijini Arusha. Vile vile nako nilikutana na viongozi wa dini hawa hawa kwenye jumuiya yao ya maridhiano na amani ndani ya taifa hili. Zaidi ya viongozi 1500 walikuwa pale jijini Arusha. Wamesafiri kote kwa lengo la kuzungumzia amani, mshikamano na upendo katika taifa letu. Viongozi hawa wa dini kupitia mkutano ule wamefanya kazi mzuri sana. Wakaona haitoshi, wakasema ni lazima taifa hili tuliombee. Na leo sio mara ya kwanza, kila mwaka kuna hili tukio, na mwaka huu wameamua kuifanya mapema kabisa, siku ya mwisho wa mwezi wa pili mwanzoni mwa mwaka 2025, ili kuliombea taifa hili mwaka huu wenye mambo mengi mengi lipite likiwa salama. Viongozi wa dini, nataka niwashukuru kwa Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwamba mmefanya maamuzi makubwa kwa kitendo cha kuliombea taifa hili, na hasa mwaka huu 2025 wenye tukio la uchaguzi mkuu unaochagua rais, wabunge na madiwani. Nyie ndio viongozi wa dini, mmekuwa nguzo muhimu katika kulinda amani katika nchi hii. Mshikamano wenu na maadili mema mmeendelea kuyadumisha katika taifa letu. Hii ni dhamana kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, na leo nitumie nafasi hii kuwasihi muendelee kuwa sauti ya hekima na busara kwa jamii yetu ya Watanzania. Ndugu wananchi, mababa askofu, wachungaji, manabii, lakini pia makuhani pamoja na viongozi wote mlioko hapa, Serikali imekuwa ikishirikiana na madhehebu ya dini katika shughuli kama ambavyo nimezieleza. Ni jambo la faraja kuona kwamba kazi zenu zimeendelea kutoa matokeo na zimewezesha serikali kukamilisha malengo yake. Tumeona namna ambavyo mnaunga mkono serikali katika kutoa huduma za jamii. Hasa mmejikita kwenye elimu, afya na maji. Tumeona mmejenga shule ili kuongeza idadi ya shule kwa Watanzania. Mmejenga vituo vya kutolea huduma za afya ili kuongeza maeneo ya kutolea huduma za afya. Mmeongeza na kupunguza changamoto ya maji kwenye maeneo yenu ili kuwezesha jamii kupata maji kupitia maeneo yenu. Hali hii inaleta faraja kwetu na kwa wananchi wetu. Msichoke kuiunga mkono serikali yenu ili sote tuendelee kuishi pamoja kwa amani, upendo na mshikamano. Serikali inatambua wajibu huu mkubwa mlionao, lakini pamoja na ule wajibu wenu mkubwa wa kiroho mlionao ambao unaleta matokeo chanya katika maisha yetu ya kila siku. Endeleeni kujitoa kwa ajili ya taifa lenu. Viongozi na wananchi wake hatuna mashaka na imani kwenu na mapenzi yenu kwa nchi yetu. Wakati wote mmekuwa mkitoa ushirikiano mkubwa sana kwenye serikali katika kutekeleza mambo kadhaa. Mmekuwa mkihudhuria makongamano, mikutano, majadiliano mbalimbali na mmeendelea kutoa maoni yenu. Huu ni mfano wa kuigwa na pote ambako pia wanahitaji kuwa na amani waje kujifunza Tanzania. Leo hii tuko Leaders Club kuliombea taifa. Ni imani yangu kwa nchi yetu itaendelea kuwa salama kabisa, na kutokana na maombi yenu nchi hii naweza kusema imebarikiwa. Awali nimesema tunajua mnalo jukumu kubwa ambalo Mwenyezi Mungu au Mungu amewapa karama ya kuwaongoza watu kiroho. Mmeendelea kutoa mafundisho ya kiroho, kutoa ushauri wa kuwajenga kiimani. Mmekuwa mkishirikiana na vyombo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba amani na shamiri miongoni mwa wanajamii, lakini pia mnatoa huduma ya ushauri wa malezi kwa vijana wetu. Huduma hizi zote zinakwenda kuimarisha Mtanzania katika kuishi huku akiendelea kutekeleza majukumu yake. Lakini tumeshuhudia pia mkitoa mafunzo ya kilimo bora na ufugaji pamoja na huduma nyingine. Mchango wenu huu umeweza kuharakisha na kufikisha maendeleo tunayotarajia kwa Watanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwahakikishie tena kwamba serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa dini kwa kuwa inatambua kwamba maendeleo ya taifa letu yanahitaji ushiriki wa jamii nzima. Kama mtakumbuka, katika baadhi ya maeneo hapa nchini nyie mmefanya uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali ambayo yanaunga mkono au yanatosheleza utoaji wa huduma ambao serikali hatukumudu kuufikia, na mmefanya hivyo bila ya ubaguzi wowote kwa kila mwananchi, wala mkujali imani yake ya kidini wala kabila lake wala rangi yake. Mmeendelea kuendeleza ile sera ya taifa letu ya kutoa huduma kwa kila mmoja. Ndugu wananchi, napozungumza haya ni lazima pia niwaonyeshe nini serikali inafanya kuhakikisha kwamba taifa hili linapata utulivu wa kutosha. Sitahitaji kurudia kwa sababu mengi mnayafahamu kwamba serikali imejikita katika kutoa huduma muhimu zinazowagusa kwenye maisha yenu ya kila siku na kuhakikisha kwamba huduma hiyo inawafikia mpaka vitongojini. Nichukue mfano sekta ya elimu ambako leo tumejenga shule za kutosha kutoka vitongojini mpaka kupata kujenga vyuo ambavyo vijana wetu wanaenda kupata elimu ya vyuo vikuu. Eneo hili wote mnafahamu. Sekta ya afya, tumejenga zahanati, tumejenga hospitali, vituo vya afya, hospitali za wilaya, na tunaendelea kuimarisha hospitali za kila halmashauri, wilaya, mikoa mpaka ngazi ya taifa. Na eneo hili sihitaji kulirudia, wote mnajua kazi kubwa ambayo imefanywa katika taifa letu. Huduma ya maji ni miongoni mwa maeneo ambayo yamewekewa kipaumbele kabisa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili alilianzishia kampeni maalum inayojulikana kama kumtua ndoo mama kichwani, Yenye maana ya kupeleka maji jirani na makazi ili watu wapate kuchota wakiwa wameshika ndoo mkononi. Lakini tumeimarisha pia usafirishaji wa aina zote za usafirishaji katika nchi. Mnajua uwekezaji mkubwa tuliofanya kwenye sekta ya anga. Leo Watanzania kupanda ndege sio jambo geni popote unapokwenda, na tunaendelea kujenga viwanja vya ndege na kuongeza ndege ili kurahisisha usafirishaji. Reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa SGR, wote mnajua imeanza safari na Dodoma, na kule kote kulikobaki kunajengwa na ujenzi unaendelea. Malengo ni kutoa huduma ndani ya nchi. Ukiamua kusafiri kwa reli, endelea. Lakini barabara tumeshakamilisha karibu zote zinazounganisha mikoa hii. Sasa unafika kila mkoa kwa kiwango cha lami. Bado barabara moja tu na mkandarasi yuko kazini, inatoka wilaya ya Tanganyika kwenda Uvinza, tuiunganishe kutoka Tabora kuja Uvinza mpaka Kigoma mjini, na ile ya Kakonko, Nyakanazi Kakonko Kibondo kuja Kasulu inakamilika na inakwenda mpaka Buhigwe kwenda Kigoma mjini. Tukishamaliza hapo, unaweza kwenda mkoa wote nchini bila matatizo yoyote. Tumeimarisha barabara, sasa tuko kwenye wilaya na wilaya, kazi inaendelea. Tanzania oye! Dr. Samia oye! Sekta ya maji wote ni mashahidi. Ziwa Victoria tunajenga meli na kujenga bandari. Ziwa Tanganyika tunaendelea kukarabati MV Liemba na kujenga meli mpya tuende Kongo, Rwanda na Burundi. Lakini pia Ziwa Nyasa tunazo meli tatu zinazotoka Tungi, Mbamba Bay na kwenda pia nchi jirani ya Malawi. Eneo hili nalo tuko vizuri, na sasa tunakuja ukanda wa bahari tupate kujenga meli zinazotoka Dar es Salaam kwenda Mafia, zitoke hapa na kwenda Komoro na maeneo mengine. Kazi hii ya kutengeneza maeneo haya, kuwafanya Watanzania wafanye shughuli zao kwa urahisi inaendelea. Tunaimarisha kilimo, tunasambaza umeme, lakini pia tunaimarisha hali ya uchumi ambao Baba Askofu hapa ameuzungumza sana. Tumeruhusu wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, na mipango mbalimbali ya kuwezesha kila mmoja kujishughulisha kiuchumi. Haya ndiyo maeneo ambayo tunakwenda kuyaimarisha ili kulifanya taifa hili kila mmoja aishi kwa amani na utulivu. Nataka niwasihi kila mmoja afanye kazi ili tuweze kufikia hatua ambayo tunaitarajia. Na kwa hiyo serikali kwa upande wetu tumejitahidi kufanya haya mengi, na kama mmefuatilia ziara Mheshimiwa Rais kule Tanga, amefungua miradi mbalimbali tena mikubwa ambayo inatoa huduma kwa maslahi ya mkoa wa Tanga, ile miradi ya ndani ya Tanga, lakini miradi mingine ni ya kitaifa kwa maslahi ya Watanzania. Ndugu wananchi, viongozi wa dini ambao mko hapa, jukumu langu ni kuzungumzia shughuli hii ya jioni hii ambayo inakuliombea taifa. Nimefurahi sana kila baba askofu, mchungaji aliyekuja hapa mbele, kila mmoja alijikita kwenye eneo moja. Karibu maeneo yote yenye changamoto yameguswa kwa kuliombea, kuanzia udongo wa nchi, alama ya kuombea ardhi ya Tanzania. Kazi hiyo imefanywa na viongozi wa dini na walianza toka jana mchana na leo tena mchana, na hapa usiku wameliombea taifa letu kwa kuiombea ardhi. Wakaomba maeneo yote yenye changamoto kwa Tanzania ili tusiweze kurudia tena changamoto hizo. Nataka niwaambie, maombi haya, jukumu la maombi si tu la viongozi wa dini, ni jukumu letu sote, kama ambavyo leo mmejitokeza kuja kuomba amani katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili alitafuta njia mzuri sana ya kuhakikisha kwamba anaweza kuwaunganisha Watanzania na kuwahakikishia kwamba mipango yetu tulionayo, ikiwemo na mipango ya viongozi wa dini ya kulifanya taifa hili kuwa na amani, inatimia. Na hasa pale alipokuja kutafuta namna inaweza kuwaunganisha Watanzania kwa falsafa yake ya 4R ambayo inaimarisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kuleta mabadiliko kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Haya ni mambo ambayo yanakwenda kuunganisha nguvu ya kuifanya taifa hili kuwa na amani. Nyinyi ni mashahidi wa fursa za majadiliano zilizotolewa kwa Kufikia miafaka mbalimbali katika masuala mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia hata Tanzania kwenda nje ya nchi. Kuhusu demokrasia, haki za binadamu na utawala bora, tunaendelea kuzingatia na tunaimarisha eneo hili ili Tanzania iweze kuwa nchi ambayo inasimamia zile 4R. Haya yote ni sehemu ya mafanikio ya serikali hii ya awamu ya sita ambayo viongozi wa dini na nyie pia mpo katika kulifanya taifa hili liweze kuimarika. Kwenye maombi yenu mmezungumzia tukio kubwa la mwaka huu la uchaguzi, na mimi naungana na nyie. Maono yenu na jukumu ambalo mmelitekeleza hapa la kuliombea taifa hili ili linapoingia kwenye uchaguzi mwaka huu kuanzia mwezi wa 5, wa 6 mpaka mwezi wa 12, taifa libaki kuwa imara. Wote mnajua kwamba chaguzi nyingi kwenye mataifa mengine haziishi salama. Hii ndio sababu iliyowasukuma viongozi wa dini kuanza mapema mwanzoni mwa mwaka kuliombea taifa hili na kuombea uchaguzi mkuu ujao uwe na amani. Amani ni kama hewa, hatuitambui hasa tunapokuwa nayo, lakini tunapokosa kila mmoja anahisi shida kubwa kuwepo. Tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi, ni wajibu wetu wote kuiombea Tanzania hii kama ambavyo leo tunafanya, na zoezi hili liwe endelevu ili nchi hii iweze kuwa na amani. Chuki, fitina, uchochezi, huu ndio wakati wake ambako watu wachache wasiopenda mema ndio wanayafanya hayo. Lakini chuki hizi na fitina na uchochezi vinavyokuja kama moto wa nyika, tunaviombea hapa ili vipotee vyote. Tukivipa nafasi vitaunguza kila mmoja wetu hapa. Kwa hiyo ni muhimu tukajikita katika kuliombea taifa hili kwa nia yetu ya moyoni ya dhati kabisa, kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki kuwa imara. Na kwenye chaguzi hizi zinazokuja, tunajua wale wanaoingia wanaotamani kuwa na madaraka mbalimbali, hiyo kwa tabia ile ya kutaka kuamini kuwa ziko kwamba njia ya kupanda ni kuwashusha wengine, na wanatumia uongo, fitina, wakidhani kwamba watashinda. La ukweli ni huu: unapoharibu maisha ya mtu kwa uongo, chukua hiyo kama mkopo tu, na itakuja kurudi kwako kwa ziada, kwa sababu nia hovu Mungu huwa haipendi. Na hata maandiko matakatifu yanayotuonya katika Zaburi 101 mstari wa 5 na wa 7, na inasema mstari wa 5, amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu; mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno sitamvumilia naye. Na mstari wa 7 anasema, huyo mwenye chuki na kumsingizia mwingine hatakaa ndani ya nyumba yangu. Mtu atendayo hila, chuki, dharau, asemaye uongo hatasimama mbele ya macho yangu. Hiyo inasema hayo maandiko. Kwa ni muhimu tukazingatia maandiko haya ambayo pia mababa askofu na wachungaji, manabii, makuhani nao pia wanatusisitiza kwenye maeneo haya. Mimi niendelee kumaliza kwa sababu kazi ya kuomba bado itaendelea hata kama mimi nitamaliza. Lakini leo nimefurahi, nimekutana na wasanii mbalimbali wa Injili, hakika wamebobea kwenye sekta hii na ujumbe ni mzuri zaidi. Naomba nisisitize yafuatayo: kudumisha amani na utulivu katika nchi. Swala hili nirudie tena, ni letu sote. Kila mmoja aone wajibu wake kwa jamii inayomzunguka. Na ni ukweli usiopingika kwamba pasipo na amani, utulivu wa nchi haiwezi kufika pale ambako tunatarajia. Na kwa hiyo malengo ya Watanzania yataharibika. Hawatapata uchumi, hawataweza kuwa huru kwa kuabudu, hakutakuwa na amani iweza kumfanya kila mmoja akazalishe mali. Sisi malengo yetu kila Kila mmoja apate nafasi ya kufanya shughuli za maendeleo, akaabudu na uzalishaji mali. Katika eneo hili nataka niwapongeze na kuwashukuru viongozi wa dini, mnafanya kazi mzuri sana. Nimepata nafasi ya kwenda kwenye nyumba mbalimbali za ibada na kusikiliza mahubiri yenu. Hakika mnafanya kazi kubwa sana katika kutimiza. Katika haya mko katika nafasi mzuri sana, na hasa mnapokatimiza maandiko kama ilivyo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3 unaosema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa na ustahivu. Naomba kunukuru. Hivyo nitoe wito kwa muendelee kuwaombea viongozi wa nchi hii, hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo nembo yetu. Rais huyu apate utulivu, apate nafasi ya kupanga mipango yake ya maendeleo kwa ajili ya nchi hii akiwa na afya njema, apate kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa tabia yake ya usikivu, uvumilivu na uwezo wa kuwaunganisha watu. Anahitaji dua sana, na mmeanza hapa kumwombea, mleta na picha zake. Kama angekuwa hapa manake angekuwepo yeye mwenyewe. Jambo hili mlilolifanya leo ni muhimu sana. Lakini pia tumuombee Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, ambaye ndio msaidizi wake wa karibu, ili wanapokaa kujadili mambo yao wao wanajadiliana wakiwa wameamanika kwa amani kabisa na wao wametulia, ili waweze kufanya maamuzi mbalimbali. Vile vile tumuombee Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yeye akiunganisha nguvu na viongozi hawa wawili, wakiwa wote watatu, taifa hili litapata utulivu mkubwa. Pamoja na kuwaombea viongozi hawa, basi ikiwapendeza endelee kutuombea na sisi wasaidizi huku chini, ili tuweze kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais katika mambo yake. Nataka tuwe na afya njema, busara, upendo, hekima, tuweze kuiongoza nchi hii vilivyo. Niwaombe wote kwa ujumla tuendelee kutumia nyumba za ibada kuliombea taifa hili vizuri, na tuendelee kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Ndugu wananchi, viongozi wa dini, tunapokutana kwenye mkusanyiko kama huu, tunazo ajenda zile chache ambazo pia tunahitaji tuziunganishe kwenye eneo hili hili. Ajenda ya kwanza nimeizungumza vizuri kwenye uchaguzi. Sasa hivi nchi nzima inaendesha zoezi la kwenda kuhakiki jina lako kwenye daftari la uchaguzi la mpiga kura, au kwenda kujiandikisha upya kwa wale ambao mwanzo hawakuwa na sifa na sasa wana sifa. Nitoe wito pale ambako zoezi linaendelea na unahitaji kwenda kujiridhisha, nenda ili jina lako liendelee kuwa kwenye daftari. Tunatamani kila Mtanzania siku ya kupiga kura aende kupiga kura. Lakini mbili, tuanze tu sasa kuwahamasisha kwamba kila mmoja iwe kwenye jambo ambalo anasubiri kwamba siku ya kupiga kura kila Mtanzania anayo haki ya kwenda kupiga kura. Na kwa hiyo Watanzania, kwa haki yako ya msingi kabisa, nenda kapige kura kwa tarehe hiyo ambayo Tume Huru ya Uchaguzi itatangaza. Lakini usisahau kwamba na wewe unao uhuru wa kuomba kuchaguliwa ili uweze kuwa kiongozi na kwenda kumchagua kiongozi ambaye unamhitaji. Haya ni yetu sote, ni haki yetu ya msingi. Jambo la pili ambalo ningetumia nafasi hii kwa sasa linafahamika ni ile kampeni yetu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mmeona kazi kubwa inafanywa na serikali ya kuhamasisha kubadilisha teknolojia, badala ya kutumia kuni na mkaa unaotokana na miti, tutumie umeme, gesi, kuni za kutengeneza kutokana na takataka ambazo wajasiriamali wanazitengeneza. Tunapoendelea na kampeni hii, tumeanza na maeneo yote yenye watu kuanzia 100 na kuendelea, wabadilishe teknolojia ya kupikia chakula ili wapikie nishati safi ambayo nimeitaja hapa. Tunataka mpaka mwaka 2034 tuwe tumeshafikia 80% ya Watanzania wote kwa wameshabadilisha teknolojia ya kupikia chakula kutoka kuni Na mkaa unaotokana na miti kwenda kupikia hayo maeneo mengine tuliyohitaji. Ndugu viongozi wa dini, nikiwa namalizia nikiamini kwamba kazi ya kuomba inaendelea, natambua kwamba muda wote kama si kesho au kesho kutwa, Waislamu wote nchini na duniani wataanza mfungo wa Ramadhani. Nitumie nafasi hii kuwatakia Ramadhani njema kwa ndugu zetu Waislamu wote, na Ramadhani hii inaenda sambamba na siku za karibuni kutoka Wakristo wataanza mfungo wa Kwaresma. Nataka nitumie nafasi hii vile vile kuwatakia kila laheri mfungo huo wa Kwaresma, na hatimaye mwishoni kutakuwa na sherehe za Idi na Pasaka. Naamini kama tutaonana itakuwa vizuri, lakini kama tutaonana basi niwatakie sherehe njema za Idi na Pasaka wakati huo baada ya kuwa mifungo imekamilika. Nataka niwashukuru viongozi wa dini kwa maamuzi yenu, na kwa kweli tunaamini pia na mwakani tutakutana tena inshallah, Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kukutana hapa kwa ajili ya kuliombea taifa hili, na wakati wote tuendelee kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema haya, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niseme tu kwamba nawatakie kila la heri katika kukamilisha ibada hii muhimu ya kuliombea taifa letu, viongozi wetu na Watanzania wote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Watu wa Mungu, hayo makofi hayatoshi. Ongeza tena makofi mengi zaidi. Na sasa ni heshima yangu kumkaribisha baba yetu Profesa Ndalima kwa ajili